Niko sawa, mambo.
Furaha yako ikoje kwanza mara baada ya ushindi wa goli 3-2 mbele ya Mashujaa?
Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu timu yetu kuna wakati ilipata matatizo, matatizo ambayo kibinadamu yanaweza kumtokea mtu yeyote, timu yoyote. Tumeona Ulaya kule Man City anapata tabu, lakini wanashaini, wanarudi kwenye ubora, maisha yanaendelea. Kwa hiyo sisi shida yetu kubwa hapa uwanja wa KMC ilikuwa ni alama tatu tu. Haya masuala mengine tunawachia benchi la ufundi na viongozi.
Ilikuwa mechi ngumu kiasi gani mbele ya Mashujaa, na nyie kwa mara ya kwanza mkiitumia uwanja wa KMC na mkiwa na matumaini kwamba utalipa kwa upande wenu?
Ndio narudi pale pale kwamba ni jambo kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata pointi tatu, kwa sababu ligi ni mchezo wa makosa. Unaweza ukakosea mwenzako akakuadhibu. Kama ulivyoona tumepata makosa kama mawili wametuadhibu. Mwisho wa siku kikubwa ni kupata alama tatu ambazo zitatufanya sisi tuendelee kuwa mabingwa mara 20 mara 31, kwa sababu nguvu tunazo, uwezo tunao, angalia wachezaji wetu wanapambana. Tumepata injury mbili tatu, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu maisha mengine yaende. Kuna vitu vingine sisi mashabiki hatuwezi kuvigugo sana. Tunawaachia benchi la ufundi, viongozi, ndio timu yetu hiyo ilivyo.
Kurejea kwa Prince Mpumelelo Dube kunakupa faraja kiasi gani akifunga hat-trick ya kwanza kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Huu ujumbe kwanza ni upeleke kwa mwanangu Makame. Najua hii interview ataisikia. Mimi niwaambie tu, mimi nishawaambia siku zote. Dube tunamfahamu akiwa Azam, Dube tunamfahamu akiwa kwenye timu ya taifa. Ni mchezaji bora sana kuwahi kutokea hapa Tanzania. Kilichopita ni sehemu ya michezo, sehemu ya wanamichezo kwamba kuna muda bahati inaweza ikawa isiwe kwako. Tunakumbuka wachezaji wakubwa kina Beckham wale. Kuna wakati upepo unakata, lakini ukija kurudi kwenye hali yake kama ulivyoona, na mimi nikukushauri kama wewe hali yako sio nzuri, nenda, kuna watumishi wanaombea vizuri kama ulivyoona Dube kapata utumishi. Na mimi niwaambie tu, na mimi niwaambie tu, na mimi niwaambie kweli.
Yamelipa. Maombi yamelipa.
Hili swali namwambia tena Jimmy Mazaka. Jimmy Mazaka, kama wewe mambo yako sio mazuri, kuna watumishi wa ukweli wanaenda kukuombea wewe, unapata maisha mazuri.
Mambo yake
Hata Waoma navyowaona, kama kuna jambo ambalo halijakaa sawa, tendeni kwa watumishi.
niliona
Mimi na watumishi ambao wanaombea.
Ateba naye amepelekwa na jana.
Issue sio Ateba, hao wanaiga. Yaani ukishaiga maana yake mwisho wa siku utapelekwa mpaka kwa waganga, lakini hii sio taaluma yetu. Niwaambie tu kwamba Dube ndo huyu tunaye na tunatamba naye.
Wanasema na Azizi vipi apelekwe? Nimesoma comments kule kwenye page.
Hiyo sasa ni kwako wewe. Mimi ninavyojua kwamba sisi wachezaji wetu tutawahudumia kutokana na majukumu ambayo yanawategemea. Leo wasema Dube ndio nani? Dube ni nani? Lakini ukiangalia wakisema Dube ni nani, alishawaadhibu. Hakuna klabu ambayo Dube hajawafunga. Amewafunga Yanga, amewafunga Azam, amewafunga Simba. Mwisho wa siku ni mchezaji bora. Yaani kilichotokea ni upepo tu, upepo ambao una uhakika mashetani. Nikisema mashetani ni upande wa pili, walikuwa tayari washamtengenezea zengwe. Alikuwa haoni, lakini tumempeleka kwa watumishi wa Mungu. Dube sasa hivi mambo ya mitandao hakuna, mambo sijui. Sasa hivi ukikutana na Dube sehemu yoyote, ukimuuliza jambo lolote, ni Dube mpya kabisa. Yaani ni mpya, hata akienda kwao kule ni mpya kabisa.
Maana performance ya Kibwana Shomari Chief Kingalo leo hii unaizungumziaje?
Nasema hivi, mchezaji yeyote ambaye anasajiliwa Young Africans kwa kupitia uongozi wa Young Africans, mimi na uhakika ni mchezaji bora. Sisi haya mengine ambao ni mashabiki tunatakiwa tuzungumze na wanachama ni kuachia benchi la ufundi na viongozi, ndio wanajua ambao ni mchezaji gani ambaye yuko fiti. Lakini sisi tukiingilia sana hatuwezi. Na mimi niwaambie tu kwamba Dube atafunga sana na atafunga na atafunga sana.
Wale ambao walikuwa wanamkatia tamaa pengine unawaambiaje?
Hawa sio wana michezo. Na Tanzania hii ndio nchi ambayo ina watu wengi ambao wa ajabu kwenye upande wa sekta ya michezo. Mimi sitaki kuwataja majina kwa sababu ni watu ambao wako tena ngazi za juu. Lakini tukienda kiuhalisia, sisi tuna kitu na tutafika mbali. Yeah.